Uhali gani mpenzi wa simulizi kutoka hapa Simulizi za Kiswahili. Asante kwa kuendelea kufuatilia simulizi ya Busu ambayo tumekuwekea kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya nne, na leo tunayo sehemu ya tano. Karibu uweze kufurahia simulizi hii. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhil Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Sam Darfur. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tutakushukuru sana, kwani subscribe yako moja tu inatosha sisi kutosogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu tuianze simulizi yetu, mwendelezo wa sehemu ya nne ambayo hii ni sehemu ya tano. Sehemu ya nne tumeishia pale ambapo nilikuwa nafanya mazungumzo mengi sana siku hii pamoja na mwanamke nimpendaye ambaye ni Jeni. Na baada ya kuzungumza na Jeni siku hii ambapo tulizungumza mambo mengi sana, akaniuliza kuhusu familia yangu, naendeleaje na maisha na mambo mengine kadha wa kadha ambayo nilimjibu. Mwisho niliaga na kurudi nyumbani ambako nilimkuta Judy akiwa ni mwenye hasira, maana nilikuwa nimechelewa kurudi. Ulikuwa wapi? Ndio swali la kwanza ambalo aliniuliza siku hii. Kuna jambo nataka niongee mimi na wewe, hata kabla ya kujua nilikuwa wapi. Judy akaniuliza jambo gani? Nikamwambia unakumbuka kama kuna mtu anaitwa Janet? Judy akabadilisha swali badala ya jibu. Ah, kumbe leo ulienda kwa Jeni? Nikamwambia kwa nini unakuwa mkali hivyo? Akaambia ina maana hadi leo unafuatilia huyo Jeni, si ndio? Nikamwambia hapana, ila nilikutana naye njiani ikanilazimu nisimame. Tazama sasa hivi Janet alivyo. Nilitoa picha kwenye simu na kumwonyesha Judy. Nilimtazama Judy akiwa anatazama ile picha, macho yake yalianza kutoa machozi. Nikajua kwamba kuna kitu tayari kinamsumbua katika moyo wake. Tayari alikuwa na huruma dhidi ya kile ambacho amekiona. Janet anateseka. Janet hana macho na hasikii pia. Akaniuliza nani ambaye amefanya haya yote? Nikamwambia ni yule ambaye alitaka kuwaua. Akaniambia shangazi? Nikamwambia ndio. Binafsi nakuomba tuwasaidie hawa watu, maana dada yake anatafuta pesa ili kumpatia matibabu ndugu yake. Tuwasaidie hata kama watashindwa kuona ama kusikia, lakini kuwe na urahisi kimaisha. Jeni anategemea mpira ili kupata hela ya kuendesha maisha yake. Hana ambalo analifahamu kwa sasa zaidi ya kunusa maumivu. Anahitaji msaada wetu. Nilisimama baada ya kuzungumza kinagaubaga kwa Judy ili angalau aweze kunielewa. Naye alivuta pumzi ndefu na kuiachia. Macho yake yalikuwa yanaendelea kudondosha machozi huku akiwa anatetemeka akiona ile picha. Kisha baada ya kuwapa msaada nini kitaendelea? Nikamwambia maisha yao yakiwa mazuri tu inatosha. Haya mengine watapambana wenyewe. Judy akaniuliza, hautarudiana naye tena? Mara hii nikamwambia siwezi. Basi Judy alikubali tuweze kuwasaidia. Siku iliyofuata Judy alikuwa kwanza kuamka na kufanya mambo mengine pale nyumbani, na muda wa chakula ulipofika tulikula. Chakula kilikuwa kitamu sana, kwani kulikuwa na mananasi, epo, supu ya kutosha pamoja na chapati, huku vikorokoro vingine navyo vikiwa mezani. Lakini moyoni mwangu kulikuwa na taswira ya nyumba ambayo Jeni anaishi. Niliwaza kwa muonekano wa nyumba ile angekuwa nakula nini? Nilijikuta na chakula. Hata Judy aliponiuliza nilimwambia nimeshiba, kama akiweza ale kisha tuondoke. Basi aliendelea kula na muda ulipofika tulipanda gari kisha tukaanza safari kuelekea kule kwa Jeni. Nakumbuka tulifika kibanda ambacho Jeni anaishi kama majira ya saa 4 hivi asubuhi. Kwa bahati mbaya mvua ilinyesha. Maji yaliingia ndani huku mengine yakisomba vyombo na kuvitelekeza mtaroni. Iliniuma sana maana Janet alikuwa amelala kwenye godoro ambalo limeloa. Jessica alikuwa amekaa chini huku akiwa amemkumbata mtoto na Jeni hakuwa pale. Nilijaribu kuuliza kwa watu wa nje, waliniambia ameenda kuchukua miti upande wa pili ili aweze kupika uji. Kwa kuwa Jessica alikuwa ananifahamu, alikuja na kunikumbatia. Kumbato lake Lilinifanya nimtazame Judy ambaye hakuonekana kama kuwa na furaha. Naye alikuja kumsaidia Jessica mtoto, alimbeba licha ya kuwa alikuwa na kinyesi. Nilimwomba aende kamsafishe. Alifanya hivyo kabla ya kurudi nilipokuwepo. Nikamwambia hatuhitaji pesa ili kuwa na maisha ya furaha. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia furaha pekee ni kuwa muungwana kwa aliyokuonyesha ungwana. Nikamuuliza Judy, hujapenda kuwa hapa? Akaniambia nimeanza kujichukia ghafla. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mtoto anateseka. Ona tumbo lilivyoenda mbele, masikio yake mabaya na hata hana mvuto kama watoto wengine. Nahisi kama mimi ndio nimesababisha haya yote. Nikamwambia bwana, hakuna ulichosababisha. Kikubwa tumewapata. Nilitumia muda mwingi sana kumweka Judy sawa, lakini ukweli ni kwamba hakuwa pale na muda wote alikuwa anadondosha machozi, jambo ambalo hata mimi liliniumiza sana. Alipomtazama Jessica alilia, alipomtazama mtoto alilia, alipomtazama Janet ndio alilia zaidi. Basi nakumbuka tulikaa kumsubiri Jeni hadi aliporudi na kuni, lakini zilikuwa ni mbichi. Sikujua atawashaje moto. Huruma iliniingia, nilimzuia, ila alisisitiza kwamba nimwache maana Janet hajapata chakula tangu jana usiku. Hapo kidogo nikajipoza, nilimwacha hadi alipopika uji. Siku hii ndiyo nilimuona Judy akidondosha machozi mara baada ya kuingia ndani na kumwona Janet akiwa amelala huku Jeni akijaribu kumnywesha uji. Janet alikuwa ni mtu ambaye anapitia mateso. Alitamani kuzungumza, lakini uwezo wa kufanya hivyo hakuwa nao. Alitamani kuona, lakini hakuwa na macho. Alitamani kusikia, lakini Mungu alishamnyima uwezo huo pia. Sio tu Janet ambaye alikuwa akiteseka, bali hata dada yake, kwani alikuwa akimpatia ndugu yake huku machozi yakimdondoka. Natamani kumua, natamani japo sio baya, lakini anateseka sana Janet wangu. Anateseka na hana kosa lolote. Jeni aliniandikia maneno haya akiwa anadondokwa na machozi ambayo yaliingia katika bakuli la uji. Basi tukagawana majukumu, wakati Jeni akimpa uji Janet, ndio muda ambao Judy alikuwa akimpa mtoto uji. Nami nilimgeukia Jessica na kumpatia uji. Siku hii moyo wangu uliumia sana. Nilijiona mimi ndiyo mzalishaji wa maumivu yake. Wakati mimi naumia moyoni, upande wa Judy ndio aliumia zaidi, hasa alipomwona Janet ambaye alilala. Alikuja na kuniwekea mkono katika bega langu akisema, ni mimi ndiyo nimesababisha haya yote. Bila kuingilia maamuzi yako ya kimapenzi, sidhani kama angefikia hatua hii. Nikamwambia Judy, usijilaumu sana, bado tuna nafasi ya kuwasaidia. Akaniambia sawa, lakini naumia. Kwa nini Janet amekuwa katika hali hii? Nikamwambia kuendelea kujiuliza kwa kitu ambacho kimeshatokea tayari ni kutaka kuumia zaidi. Tuwachukue kisha tuondoke nao. Maamuzi yangu yalikuwa ni haya. Judy akaendelea kuongea na kusema, najutia kila amuzi ambalo nilichukua kwa kuhisi kuwa ni zuri mbele ya Janet. Sina tena thamani kama binadamu. Sina utu wala tabasamu katika maisha yangu kuanzia hivi sasa. Judy aliongea maneno ambayo yalikuwa ni ya kuumiza. Niliona akipiga hatua hadi karibu na Jeni, kisha alimwomba simu yake ambayo nilimpatia hapo kabla. Alipewa, aliandika maneno ambayo sikujua nini ambacho ameandika, kisha alimpatia Jeni ili aweze kusoma, naye aliondoka mahala pale. Kwanza nilishikwa na wasiwasi, maana anaondoka pasi kusema lolote. Nikataka kujua nini ambacho alikuwa ameandika katika simu. Nilitoka nje ili kumwahi, lakini nilikuta tayari ameshaondoka. Haraka nilirudi kwa Jeni nikamwomba anipatie simu. Alifanya hivyo. Nikaanza kusoma kile ambacho kimeandikwa. Alikuwa ameandika hivi. Msikilizaji, maneno alikuwa ameandika Judy siku ya leo yalikuwa ni maneno ambayo yanaumiza sana. Alikuwa ameandika hivi: nitajihukumu kwa dhuluma hii, na hisi ndiyo itakuwa amani ya moyo wangu. Utaniombea msamaha kwa Janet ambaye nimeshindwa kumtazama. Utaomba msamaha kwa Jessica na hata mume wako mtarajiwa ambaye ni Jack.
Binafsi siwezi kuishi kwa amani ikiwa nimefanya makosa mbele ya watu waliobeba mapenzi ya dhati. Kila la heri na mume na maisha mema katika maisha yenu mliobakiza. Msikilizaji, nilibaki na simu huku nikijiuliza ni hukumu gani ambayo Judy anataka kuichukua. Kuna nini kinaendelea na kwa nini aandike maneno kama yale ambayo yaliniweka njia panda zaidi? Nikiwa ni mwenye kupagawa, ghafla iliingia simu ya mama mkwe. Nilipokea na kuweka sikioni. Swali la kwanza lilikuwa, umemfanya nini mwenzako? Nikaambia hakuna kitu mama, kwani kuna nini? Akaniambia Jack, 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 na kombo usiniletee ujinga kwa mwanangu, mama mkwe alisema, kisha alikata simu. Nikataka kumpigia lakini simu yangu ilianza kuita. Nilipoitazama niliona namba ya jina la baba mkwe. Niliona namba na jina la baba mkwe ambaye ni Mheshimiwa Rais. Hapo nikapokea simu kwa haraka. Akaniambia, wahi nyumbani haraka kabla Judy. Hakumalizia, simu ilikatwa. Nikatengenezewa wingu la sintofahamu ambalo sikujua kwa nini niliambiwa Judy anataka kujiua na kwa nini niwahi nyumbani. Sikujua nini kinatokea pale. Kuondoka kwa Judy katika eneo lile kulinichanganya sana. Nilikuwa njia panda huku nisijue nifanye nini. Ilinibidi nimuulize Jenny kwa kutumia teksti kama ilivyokuwa kawaida yetu. Nikamuuliza Jenny, umemfanya nini mwenzako? Jenny akaniambia hakuna. Nikamwambia mbona ameondoka akiwa vile? Akaniambia mimi sijui zaidi ya kuniomba simu. Akaandika alichoandika na kuondoka, sijui lolote. Jenny, niambie ukweli. Sasa hivi nikawa mkali maana niliona kama anataka kunichanganya. Akaniambia hakuna ninalojua Jack, nakwambia ukweli. Majibu yake yalinifanya niamini na kuungana naye. Nilimwambia kwamba ningerudi pale majira ya jioni kama ikiwezekana. Kisha nikamwambia hakikisha hautoki hapa, usiende kupiga mpira hadi muda ambao mimi nitakuja hapa. Nilimfokea na sikutaka kusubiria jibu lake. Nilitoka na kupanda gari kisha nilirudi zangu nyumbani. Nilikutana na Judy akiwa amejinamia sebuleni. Hakuwa na furaha kama ilivyokuwa kawaida kwa siku zote. Nilifahamu labda kutakuwa na jambo lingine ambalo linaendelea. Kama mwanaume nilienda kuzungumza na wasaidizi nje. Nikamwambia simtaki mtu yote ndani. Niliwachimba mkwara na kwenda kwa msaidizi wetu wa ndani ambaye alikuwa akiendelea na mapishi. Yeye na wenzie pia nikamwambia waache kupika, wanapaswa kutupisha, kwani tuna mazungumzo marefu ya kifamilia mimi na mke wangu. Walinielewa na kila mmoja alitoka nje akiwa amechukia. Baada ya kuhakikisha nimeweka mazingira ya mazungumzo sawa, nilisogea na kukaa kando ya Judy na nikamtazama usoni. Nikamuuliza, mke wangu, kwa nini simu zangu ushike? Akaniambia, unapenda maisha ya Jenny na Janet? Nikamwambia sawa, lakini ndio chukia hata usishike simu yangu. Akaniambia nimejisikia vibaya, najiona mkosefu mimi. Mimi ndio nimewaingiza katika mateso ikiwa hawakuwa na hatia. Nikamuuliza, unajihukumu kwa lipi Judy? Lipi ambalo linakufanya ukose raha hadi napigiwa simu huko nje kila mmoja anasema kwamba unataka kujiua? Judy akaniambia, mimi ni sehemu ya watu wajinga. Siwezi kuvumilia kumtazama mtu akiteseka ikiwa mimi ndiye sababu ya mateso hayo. Niliumia kona Jenny akiwa katika hali ile. Nisamehe kwa hilo. Nikamwambia mke wangu, unajihukumu kwa lipi Judy? Lipi ambalo linakufanya ukose raha hadi inapigiwa simu huko nje kila mmoja anasema kwamba unataka kujiua? Judy akaniambia, mimi ni sehemu ya watu wajinga, siwezi kuvumilia kumtazama mtu akiteseka ikiwa mimi ndiyo sababu ya mateso hayo. Niliumia kona Jenny akiwa katika hali ile, nisamehe kwa hilo. Kwa nini unajilaumu na kujihukumu? Jenny hajataja jina lako popote kwamba umehusika na mateso yake. Akaniambia hajanitaja ni kwa sababu ana moyo wa huruma na hapendi kurumbana, lakini ndani ya moyo wake ananiangalia kwa hasira sana. Najichukia mimi, natesa idadi kubwa ya watu kwa ajili yangu. Nipo tayari kugharamia chochote ili Janet awe sawa. Nipo tayari kwa hilo. Basi tulikaa pale nyumbani na kupanga mambo mengi sana. Judy aliniambia kwamba kwa namna ambavyo Janet anaonekana basi anapaswa kuongea na baba yake ili aweze kumpatia matibabu na kama ikiwezekana wahamie moja kwa moja Ikulu na wachukuliwe kama watoto wa rais. Lilikuwa ni wazo zuri. Jioni ilipofika tulienda kwa Jeni nikiwa na gari, tulikaa naye na kuzungumza kile ambacho tumekipanga wote wawili, yaani mimi na Judy. Tulikuwa na matumaini kwamba Jeni angekubali. Jambo la kushangaza ni kwamba Jeni alikuwa ni mbishi na hakutaka kabisa kuondoka na sisi. Akaniambia, bora uondoke na damu yako, lakini mimi mniache. Nikamwambia, come on Jeni, tunakuachaje? Unatakiwa kuondoka na sisi. Judy amesema tutaishi Ikulu. Akaambia, unajua bila kuwa na hii damu katika maisha yangu, sidhani kama ungenitafuta tena. Hujawahi kuwa na mapenzi na mimi, hunipendi. Na kwa nini nitake kuwa karibu na familia yako ambayo ilikubali kutupa damu yao? Nenda tu baba yangu. Nikamwambia, sio kweli Jeni, wewe ni sehemu ya maisha yangu. Natamani ujue hilo. Jack, nimeshavuka hatua ya kudanganywa mimi. Nimevuka na sasa hivi nipo katika hatua nyingine kabisa. Niache na familia yangu, ondokeni na familia yenu. Siku hii alikuwa ni mkali sana. Jeni alikuwa na hasira. Alichokiamua mwisho wa siku ni kuniambia niondoke na binti yangu. Niliumia, niliteseka sana moyoni, maana nilitamani sana Jeni anielewe, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa na msimamo zaidi ya kifo, alikuwa na misimamo zaidi ya kujali katika maisha ya kawaida. Tuliporudi nyumbani nilishangaa kumkuta mama na baba wakiwa ndani sebuleni. Hatukuwa na miadi nao kama wangekuja, wala hatukupokea simu zao. Ndipo nikashangaa na kuwauliza, kwa nini mmekuja bila taarifa? Wakaniambia rais na mke wake ndio wametuleta hapa. Nikawauliza kivipi tena? Mama akaniambia anadai kwamba afya ya mtoto wake huenda isiwe sawa kutokana na mambo anayapitia, hivyo anahitaji uangalizi wa wazazi. Nikamwambia lakini mimi ni mzima na mke wangu ni mzima na anajua nini anafanya. Wakaniambia ni kweli, ila unadhani tunaweza kuwapinga kwa kile ambacho wanakisema? Wenzetu wana jicho la mbali, isitoshe ni viongozi pia. Hii ndio sababu wazazi wangu waliotoa. Niliona ni sababu ya kijinga kwa sababu haiwezekani wawe pale bila taarifa. Isitoshe wanakuja kigezo kwamba rais amewaagiza. Nilikaa na kuwaza, lakini huenda kuna jambo ambalo linaendelea ama wanataka kulifanya. Moyoni nikiwa na mashaka, lakini mbele yao sikuwa na mashaka kabisa. Nikajifanya kama mtu ambaye nawakubalia kwa kile ambacho wamekisema. Hivyo niliotambulisha mjukuu wao, nao niliona kitabasamu na kunisifia kuwa amekuwa. Walipouliza kuhusu mama yao yupo wapi, niliwaambia ameenda kupambana na maisha, amekuja hapa na kuniachia mtoto. Baba yangu akaniambia, unaleleaje mtoto ambaye si wa kwako? Nikamwambia huyu ni wa kwangu. Akaambia, una hakika? Unajua mtoto ni mjinga sana. Baba, inatosha. Binafsi nimeridhia. Acha tulee kwa pamoja. Ilikuwa ni sauti ya Judy akiingilia kile ambacho wazazi wangu walikuwa nakisema. Judy alibadilisha upepo wa masimango dhidi ya mtoto. Niliona wakifurahi, hasa mama alimkumbatia Jessica na kumwagia sifa kedekede, ikiwemo amependeza na amefanana na mama. Lakini upande wa baba ni kama alikuwa na kinyongo moyoni. Maisha mapya pale nyumbani alianza. Nikawa nawasiliana na Jeni mara kwa mara huku akimuulizia Jessica. Nami sikuacha kumuuliza juu ya afya Janet pamoja na Joyce. Majibu yake yalikuwa mazuri kwamba wanaendelea vizuri na anazidi kupambana ili kujiepusha na umaskini. Jessica alianza shule, hivyo ikawa ni mara chache sana kumuona. Siku za mwishoni mwa juma ndio tulienda kumuona na kumchukua, huku siku ya Jumapili akienda kwa mama yake. Huko angekaa kwa muda masaa 12 na jioni tungeenda kumchukua. Tofauti na Johnson, Jessica alienda shule ya watu wenye uhitaji maalum kutokana na kupoteza uwezo wa kuongea, ijapokuwa angeweza kuongea. Basi tulimpeleka shule nyingine tofauti na ile ambayo alikuwa anasoma Johnson. Ni mimi ndiyo nilitaka hili. Maisha pale nyumbani tulibakia watu wanne ukiondoa wafanyakazi wetu. Mimi nikiwa kama baba wa familia, Judy kama mama pamoja na baba na mama. Siku moja Judy aliamua kunikalisha chini akisema, waliokuja hapa hawakuja kwa wema. Wana jambo lao na unapaswa kuwa nao makini mno. Nikamuuliza jambo gani na kina nani? Akaniambia baba na mama huenda watakuwa na jambo.
Nikamwambia lakini mimi sidhani. Akaniambia ndio maana nikakwambia kuwa makini, sababu sijawahi kuomba msaada kwa baba zaidi ya kumwambia najihisi nimemtendea dhambi kubwa Jeni. Sasa kulikuwa na haja gani ya kutuma watu? Maneno haya ya mke wangu yaliniweka katika tafakuri, lakini sikuweza kuyabeba yote. Nilikuwa na pande mbili za shilingi. Huenda ni kweli anachozungumza Judy, ama alikuwa hapendi kuwaona baba na mama yangu wakiwa pale nyumbani. Siku moja niliamua kukaa na mama nikamwambia, binafsi sioni sababu ya nyinyi kuendelea kuwa hapa. Mnapaswa kuondoka. Rudini tena Ikulu. Sisi tukiwa na shida tutakuja huko. Mama akaniambia bado rais hajatuambia tufanye hivyo. Nikamwambia hata kama, ila unatakiwa kuelewa ninachokisema. Mama akaniambia tukipokea simu kutoka Ikulu tutaondoka, lakini si muda huu. Sawa. Sikutaka kumpinga licha ya kuweka mashaka kwenye majibu yake. Nakumbuka kuna siku nilienda school kwa kina Jessica na kumchukua, kisha nilimpitia Johnson. Wakati huo nilikuwa nimeongozana na mama. Ilikuwa ni weekend, nami niliona siku hii napaswa kula ice cream na damu yangu. Basi baada ya kuwachukua nilienda nao mall. Tukatafuta sehemu ya kukaa. Tulianza kula ice cream, lakini wakati tunamalizia malizia simu yangu iliita. Nilipotazama ni nani, ilikuwa ni rais. Nikapokea. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Sauti yake kuitikia salamu yangu. Palikuwa na kauli moja tu: nakuhitaji jijini Dodoma muda huu. Nikamwambia unamaanisha leo? Akaniambia ndio, panda ndege yote ile uwe hapa kabla saa 12 jioni. Msikilizaji, nilibaki njia panda, sikuelewa rais alikuwa anamaanisha nini, lakini katika kutii wito wake ilibidi nimpe mama maagizo. Nilimwambia mama anapaswa kuwarudisha watoto nyumbani, nami nitawasiliana na Judy kumfahamisha kuwa naelekea jijini Dodoma kwa ajili ya mazungumzo na rais. Mama alinielewa. Nilifunga safari kuwahi airport, lakini wakati nataka kuondoka, nyuma nilisikia swali kutoka kwa Johnson akiuliza, bibi huyu ni nani? Mama akamjibu na kumwambia, ni bubu, ameokotwa na baba yako, mtoto tu wa mtaani, anataka kugeuzwa kuwa ombaomba. Johnson akamuuliza mama, mbona baba aliniambia ni ndugu yangu? Mama akamwambia, si ndugu yako, ameokotwa. Siku hii nilishtuka, kwa nini mama amejibu vile? Kwanza nilishikwa na hasira, niligeuka na kumwita mama. Akaniambia unasemaje? Niliona swali lake litaenda kuibua ugomvi mkubwa ambao sikutaka utokee. Nilikaa kimya huku nikirudi hadi sehemu Jessica alipo na kumpiga busu, kisha nilimlisha ice cream. Ijapokuwa alikuwa hana uwezo wa kuongea kwa kutolewa ulimi, lakini kauli ya mama alisikia na niliona Jessica akitokwa na machozi. Pasi hata kusubiri aliondoka. Nikajua anataka kuokota mdoli wake ambao ulidondoka chini, hivyo nikampuuzia. Lakini nilipompa umakini, niliona akimvuka yule mdoli na kusonga mbele, akizama katika kundi la watu wengi. Haraka nilijiinua na kuanza kumfuata. Nyuma Johnson alianza kulia na kuanza kunifuata. Halafu mama simu yake iliita. Alipokea na kusogea pembeni. Sasa nikawa na maamuzi mawili. Moja, kurudi kumtuliza Johnson au kumfuata Jessica. Niligeuka kumtazama Johnson. Hili lilikuwa ni kosa kubwa sana kuwahi kufanya katika maisha yangu. Kugeuka kwangu kulienda sambamba na kutoweka kwa Jessica mahala pale. Alipotea kama masihara na sikujua wapi alikuwa amekwenda. Naomba uangalie CCTV kamera vizuri bwana. Nilimfokea mtu wa ulinzi katika chumba cha CCTV kamera, na hii ilikuja kama matokeo ya kumtafuta Jessica kwa muda mrefu pasi hata mafanikio yote. Samahani mkuu, hatujamwona mtoto wako. Nikamwambia vinye, huyu si ametoka muda huu tu. Akaniambia mara ya mwisho inaonekana kama alivuka lango na ametoka nje. Yalikuwa ni masisitizo ambayo yalienda kuvunja furaha, amani na kila kitu katika moyo wangu. Nililia kama mtoto mdogo, nilichanganyikiwa kuliko nilivyowahi kuchanganyikiwa kabla. Nilijikuta natamani hata kuwasha tochi ama kutumia sumaku ili nimpate Jessica, lakini haikuwa hivyo. Nakumbuka nilikaa pale mall hadi saa 12 jioni nikiimani kuwa Jessica angerudi, lakini haikuwa hivyo.
Saa 1 ikaja na kutoka, lakini Jessica hakurudi. Ikafika saa 2 usiku, lakini Jessica hakuweza kurudi. Kiza totoro, mawazo mgando kwa kichwa yalinishika siku hiyo. Baba, mechoka, turudi nyumbani, Johnson alisisitiza akiwa amenishika mkono. Niliwaza sana, mwisho nikaacha maagizo kuwa ningerudi pale mall siku inayofuata kujua nini kinaendelea. Msikilizaji, kumbuka hapa nilisahau kuhusu simu ya rais ambayo ilikuwa inanitaka Ikulu. Nilisahau kila kitu, hata kama niliziona simu zake akiwa anapiga mara nyingi akinitaka niwe Chamwino, lakini sikuweza kupokea simu yake. Tuliondoka mahala pale na kurudi nyumbani ambako mama alienda kuongea na Johnson. Sikujua alikuwa anampandikiza manini, ila mimi nilienda kuzungumza na mke wangu. Kwanza alitambua kwa namna ambavyo nilikuwa natembea, nililewa bila kunywa bia, nilichanganyikiwa bila kurogwa. Mke wangu kipenzi akaniuliza, mbona umerudi kwa hasira na yupo wapi Jessica? Kinyonge, kichovu, nikamwambia tu amepotea. Amepotea? Inakuwaje? Yaani amepotea kati wewe upo? Acha tu mama, sijui nisemeje. Ilibidi nimsimulie mke wangu kila kitu hadi mtoto anapotea. Akaniambia popote pale hakikisha unamtafuta Jessica hadi unampata, sitakuelewa, sitaruhusu ulale bila kumpata Jessica hapa. Mke wangu alisisitiza. Wakati yeye akinisisitiza, simu yangu iliingia meseji. Nilitoa na kutazama. Niliona namba ya Jeni na meseji ikisema, kesho ni Jumapili, namuomba mwanangu nimuone kuanzia asubuhi, kisha jioni utakuja kumchukua. Meseji hii ilinifanya nizidi kuchanganyikiwa. Nilianza kuwasiliana na Judy kuhusu kauli ya baba yake, nikamweleza kwamba anatakiwa kuwa Ikulu, lakini pia nikamwelezea yote ambayo ameniambia Jeni. Basi siku hii nikawa ninawaza namna gani nitaweza kumwambia Jeni kuhusu mwanae. Msikilizaji, nilikuwa katika wakati mgumu sana. Vipi nikimwambia Jeni kuwa mwanae amepotea, atanielewa? Na hapa Judy kashaniwashia moto. Sehemu ya 6 ina majibu juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sauti inayosimulia simulizi hii ya Busu, yani kesi kutoka Ikulu hadi kumpenda kiziwi, ni ya kwake Fadhil Kirundwa. Asante kwa kuchagua Simulizi za Kiswahili kwa sehemu yako ya kupata simulizi na kuahidi kupata simulizi nyingi zaidi. Simulizi hii ya leo mwandishi ni Sam Darfur. Unaweza kutuma ujumbe wote au kutuachia comment hapa chini, lakini ukiwa unahitaji lolote kuwasiliana nasi, tumia namba ya simu 0626 03 89 42. Nakumbusha, tunatengeneza matangazo kwa ajili ya biashara. Karibu.